Wa Kenya. Kwa majina naitwa Oria kutoka huko Siaya County Game Constituency. Leo Baba Raila Amolo Odinga, the people's president, Baba himself, rais mwenye tulimchagua, wengine wakakuja wakaiba, akiwa Narok leo ametuthibitishia kwamba ndugu wa Yesu Kristo ambaye ni William Samoei Ruto ni jangili. Na sisi kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga na wapendwa wa Raila Amolo Odinga, Baba akisema ni final. Baba amesema nchi inaongozwa na watu majambazi, watu ambao wawezi ona binadamu kama ni binadamu, mtu ambayo ni mjambazi, jangili, mtu ambayo maisha yako kwake ni kama maisha ya paka, mtu ambayo anaweza enda na wesa yoyote. Kwa hiyo baba ametuambia sisi kama Wakenya tukae na yeye, tusimame na yeye. Wako na mpango dhabiti, wako na mpango mzuri kuhusu hii nchi, na sisi kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga tunajua baba has got a plan. 2027 hatuendi uchaguzi, Mr. William Ruto, kama hujafungua server. Ni baba amesema William Ruto ni jangili, na sisi sasa ni nani sisi tupinge Raila Amolo Odinga? Na tunajua vizuri Raila Amolo Odinga alishinda Mr. William Ruto. Ni rais mgani? Ni rais mgani? In which nation? Kwa country gani? Kwa nchi gani? Anatishia wananchi ambayo anaongoza, anatishia wananchi ambayo walimchagua, si hata walimchagua, wananchi ambao anaongoza kwa kuiba kura ya Raila Amolo Odinga. Anaambia Rai eti wewe Rai uko na mambo matatu. Ya kwanza, wacha kesi. Ya pili, safiri enda kwenu. Ya tatu, safirishwa binguni. Rais mgani kwa hii nchi? Kwa hiyo sisi tunatambua Raila Amolo Odinga na we have got a freedom of talking. Huwezi enda huko kama Sudan, huko kama nini France, uanze kuongea about rais, utanyongwa. Huwezi enda hapa Uganda uongelee rais vibaya asubuhi ya uyuko, lakini hapa kwa sababu ya Raila Amolo Odinga tuko na amani, tuko na freedom ya kuongea na kuambia the government that the things they are doing is wrong. Vitu wanafanya ni chafu na mbaya. Ukiona kabineti ya William Samoei Ruto zote ni za makatili, zote hakuna kazi yenye wanafanya. Watu ni wakutishia tu watu. Mwananchi kama mimi mwenye sina chochote, unatishiwa maisha. Sasa ukishatishiwa maisha utaenda wapi? Utaenda nyumbani ama utakufa? Mr. William Ruto, tunakuambia 2027 hatukuchagui na 2027 hauibiwi. Kama ni kuiba pia sisi tutaiba, my friend. This time round, kama ni gun, ugunuzim tutatumia. Kama ni force tutatumia hiyo force. Wewe ni one term president na tunakuambia bila kukuogopa na tunakuthibitishia 2027 kama Raila ataendorse mtu mwenye yeye anajua, mtu mwenye anampenda, na tunataka na tunatamani sana huyo mtu akuwe tu goon, mtu mwenye hata maisha damu sio kitu kwake. Juu Mr. William Ruto damu sio kitu kwake. Sisi pia tunaleta mtu mwenye hata kama ni Raila Amolo Odinga, tutasimama na wewe kigun, tutasimama na wewe hadi upate unatangazwa kama tuko Bomas. Kama ni Kalonzo, tutasimama, tuta make sure Kalonzo Stephen, wewe pia ni goon na wewe pia utambui juu William Samoei Ruto na Gachagua wake hawatambui maisha ya Wakenya. Kwanza Gachagua amekuwa akilala, akiota, akiamuka asubuhi, mchana, usiku, ni Raila Amolo Odinga ndiye anaona. Raila Amolo Odinga first, sio bibi yako nakwambianga, sio guka yako, sio nyanya yako, sio paka ya kwenyu. We mtu wa Nyeri uko na madharau kabisa. Wachana na Raila Amolo Odinga, Rigathi Gachagua. Na this time round we are telling you the truth. Raila Amolo Odinga ama Kalonzo, au watu wawili wakuwa rais 2027, we will revenge. Tuta revenge vitu mwenye mmetufanyia zote. Munashika wabunge wa ODM, munawaweka kwa boot kama chakula, kama chapati choma. Mtu kama Babu munamshika, mtu mwenye amekuwa respected, mtu mwenye anaheshimiwa Kenya mzima, mtu mwenye anafanyia watu wake kazi, munamshika, munaingiza kwa butu, munamfinya, munamgonga. Babu Owino should be respected. Na tunaambia Babu Owino, simama, come with Raila Amolo Odinga, support huyu mzee. Chochote atakuambia fanya. Akikwambia Babu, We kaa hapa, kaa hapa. Akikwambia Babu simama as governor, utashinda usiku na mchana. Kwanza nani Sakaja, tunakuambia shikilia Babu tu, shikilia tu Babu, wewe ni mzuri kabisa, shikilia Babu. 2027 Babu akikuja, simama kwa kiti, Babu akae kwa kiti. Asanteni sana.